Mkuu, kuna watu wamevamia mtaani kwetu na wala hata hawajajitambulisha. Nyumba anaokaa 141.
Ni kweli hiyo nyumba. Kwa sababu muda sio mrefu kuna watu pale wamehama. Wameingia bila kutoa taarifa. Wanajiweza eh? Ni kiburi eh? Sasa nisikilize. Unatakiwa ukaifanye hii kazi haraka iwezekanavyo. Ukafike kwa wanachama wote uwape taarifa, usiku tuna kikao. Na yoyote asiyofika atamalizana na mimi.
Wewe umeingia bila taa kuzima.
Mjomba, lakini ndio mwisho wa kuingia hapa.
Bora kama nikazima mimi.
Shida yako ndio hilo tu, yaani ubishi. Mjomba, kila siku tunabishana kitu kidogo tu. Kwa nini unakuwa hivi mjomba lakini?
Wewe ache iwake hiyo mpaka itakapofika mpaka asubuhi, iache tu iwake.
He? Oya. Wewe mbona michezo meusi hiyo vipi tena nakuaje babu?
Nini tena?
Taa imezimwa na zimwa na nani hapa? Watu wote tuko hapa.
Mimi niko nimeshalala, nishaanza kulala. Nikajua wewe labda umeamka ndio umeenda kuzima.
Acha kuzi. Wewe sikiza, kuwa makini na maisha. Wewe taa inazimwaje hivyo?
Au wewe umekatika?
Afu mimi najua sikuelewi, unajua wewe. Oe. Mimi naiwasha taa. Wewe unataka kipuuzi.
Mwanzo ulikataa kuwasha.
Ana washa. Wewe tamba kifaa. Lakini wewe. Hey. Ha! Oya. Oya, mambo gani haya? Nakuaje kwanza babu, inakuaje wewe? Inakuaje wewe?
Inakuwaje nini tena mjomba? Eh?
Mbona michezo inakuwa sio hiyo? Michezo gani hiyo? Mbona unaletea mambo meusi babu?
Chimwanga.
Chimwangile,
Chimwanga.
Chimwangile,
Chimwanga.
Chimwangile.
Kwenye mji wetu kuna vijana wameingia na hawajajitambulisha. Na kila mgeni anayefika hapa anatakiwa atambulike. Nadhani wameingia kimakosa, wanatakiwa waadabishwe. Sasa basi, inatakiwa mwafunze adabu, na hamuwezi kwenda kichwa kichwa kwa sababu hamujui wamejipanga vipi. Mnatakiwa mjiandae na muende, na sio wote. Anatakiwa aende mmoja ili atuletee majibu. Baada ya hapo na sisi tutajipanga kwenda kuadabisha zaidi.
Hiyo kazi mimi naiweza. Tena ingekuwa vizuri ungenipatia mimi leo, ningeenda kuwapiga mibuti humo ili kesho wakiamka wanikumbuke.
Aliyekuruhusu nani uongee? Katika himaya yangu sihitaji mtu yoyote kuingilia majukumu yangu. Anayetakiwa aongee ni mmoja tu, na huyu mwingine atakayeongea niwe nimemruhusu mimi. Unapata wapi mamlaka ya kuongea?
Mkuu, afadhali ulivyomnyamazisha, maana yake huyo ana shoboshobo sana huyu.
Ana shobo eh? Na wewe aliyokuruhusu uongee ni nani? Hizo ndio shobo zenyewe. Nitawapa wote adhabu. Nadhani mnaanza kunipanda kichwani sasa. Nyinyi wote ambao mliongea hamtoenda kokote, mtabaki hapa mpaka pale mtakapoletewa majibu. Huyu asiongea ndio tunataka aende safari yetu na tuletee majibu. Cha usiku,
Nakusikiliza mkuu,
Naomba utii na ufuate maagizo. Uende sehemu husika na kuletea majibu yaliyokuwa sahihi.
na kuahidi sitokuangusha au sitokuangusheni nyote mlikuwepo hapa.
Oa vipi babu? Nini sasa tunashika shika manyonyo?
Shida nini? Nimekushika nyonyo saa ngapi?
Jiangalie babu.
Mbona kwa hivi babu mjomba? Tatizo liko wapi? Acha mambo yako ya ajabu bwana. Ehe.
Nini?
Kando mama kulipiza unanishika na mimi au sio?
Nakushika nimekushika saa ngapi? Mbona unataka kuletea mpaka kifala wewe? Wewe ndio umenishika wewe, nimekuchana unaona kama unaleta unazuga zuga sio?
Sema nini unaletea uni wako wa kizamani unajua?
Wewe usifanye mambo ya kuzuga zuga. Unajua mwenyewe muuni vile vile fala wewe. Wewe si ndio nimekwambia mimi unaleta mambo meusi sikuelewi unajua? Kumbe mimi unijui, unijui.
Unajua? Unajua una matatizo sana.
Tulia. Hiyo unaona chuma hiki na kukandamiza sasa hivi na kupiga nondo wa kichwa sasa hivi.
Au sio? Nitakuletea uni wako wa zamani au sio?
Ya pamoja. Kwa mtu nimejitunza wewe au unaleta mambo meusi mimi sasa hivi.
Baridi.
Wewe mwanangu umehamia huku sio? Wewe nakupiga nondo wewe.
Kazi imeenda kama ulivyotaka. Tena wale watu ni wepesi kabisa, na hisi hata kwa hawajaaga, yaani hawana kinga, hawana lolote. Nimerudi kwa haraka kuja kukupa taarifa, kama tunawezekana tule tukamalizie kazi na vijana wenzangu.
Nyi wapuuzi, mmeisikia taarifa aliyoleta mwenzenu? Hizo ndio taarifa ambazo nazitaka. Mtu anaenda alipotumwa na analeta majibu kama inavyotakiwa. Sasa ninachokitaka, muungane mwende mkawadabishe. Na ninachokitaka mimi asubuhi, kila mtu amke viungo vinamuuma.
Unajua akili una wewe. Sasa ndo nini kuja kunionesha mimi mambo ya maajabu maajabu? Umechukua uchawi wako kwa bibi yako ndio unakuja kunitisha mimi. Jana hatulali, mara taa imezimwa, mara imewashwa, mara imefanya nini. Acha ushamba huo wa uchawi. Kama huwezi kumiliki uchawi, sema. Si wenyewe wakongwe vile vile. Tungetaka hayo mambo, tungepita nyumbani, tungechukua hivi vitu fresh. Unakuja kunitisha mimi baada ya kwenda kuwazingua watu na nizingua mimi. Ndio nini sasa?
Mbona sikuelewi mjomba anachoongea?
Unielewi wapi mwanga mshirikina wewe? Da, yani wewe mwanangu wewe.
Hivi mjomba aliyotokea jana kweli anafanana na mimi? Hivi mimi kweli ni mchawi mjomba?
Wewe kutuonesha mambo ya kipuzi hayo. Sasa wewe ungesema kila mmoja afanye jambo lake. Sasa nakuhakikishia mimi mwenyewe nafunga safari na kwenda nyumbani. Nataka nikuoneshe vitu. Wewe unaleta michezo ya kuzima taa. Mimi nafungua milango, nafungua vioo, fungua chini, tairi hizi zinakuja juu. Ili sofa unalikuta liko juu. Si unataka tuoneshane maajabu?
Bwana, utajua mwenyewe kwanza nishakuchoka mambo yako.
Safari yenyewe wote tumechanga, tunakuja huku nauli tumefanya pasu pasu, tunakuja huku. Tena wewe umepungukiwa 2000 nzima, nimeongeza mimi, akaongeza nani lera. Tunakuja hapa baada ya kutulia, wewe tena unaanza kuleta mambo ya manjegeka. Wewe angalia maisha hayo. Sisi tutaoneshana umwamba hapa.
Toka nje, toka nje. Wewe kunijaribu mimi wewe. Wewe unanijaribu mimi wewe. Umeona mimi wewe nakujua, ukaona sura yako nitainakili. Ukaona bora mtafutie kimwanga kingine kije kuniroga. Hatulali, mara kazi mataa mara kafa. Kumbe kijinga hiki kinakuja kina wewe kinanishika manyonyo mimi nacho. Wewe ulikuwa na lengo gani wewe kwanza? Eh? Mara kinanivua suruali, mara kimeleta maajabu sana. Kumbe wewe unakijua vizuri hiki.
Mimi sikijui kimjomba.
Mjinga mkubwa wewe. Angalia vidole vyake kwanza, mwenye umezoea kusumbua watu usiku. Sasa wewe utakaa nayo. Kaa naye.
We koma, koma.
Kaa nayo.
Mimi nakwambia mjomba, hii nyumba haifai, wewe mbishi. Kila kitu kichokutokea unanishutumu mimi. Umeona sasa cha kufanya sasa? Hapa tumfuate mama mwenye nyumba turudishe latu tuondoke kwetu.
Sasa mimi nilijua kama hii nyumba na mazuazua hiyo. Wewe ndio unajua kwamba hii nyumba sasa tumesha nini, tushajua kwa ishatugombanisha. Nyumba imeshatugombanisha. Cha kufanya unajua nini? Hata kama kodi atasema arudishi, chana naye. Huyu mnaweza kafariki. Na mlango tuiache wazi hivyo hivyo.
Ah, uba kufai mjomba. Yaani hakufai hata kidogo.
Umeona hapo kuna tuchanganya? Wanasema taa, wanawasha. Wanasema taa, tuondoke. Wanasema taa, wanawasha.
Angekufa mtu hapa mjomba.
Wewe
Tuwai bwana. Eh.
sasa hiyo hela unaenda kuchukua wewe, mimi nitakusubiria pale road.
Ah, twende wote. Twende wote.
Nitakusubiria kwa sababu gani? Pale mimi nikienda naweza kaa nongo.
Ah, mimi ndo chambo.
Sasa hizi jamani.
Bebi, achana nao, hataki kuitikia.
Lakini salamu muhimu.
Bwana twende huko.
Hawa naenda kufa. Kama wakulungwa tumechemka. Watoto wadogo watamudwa.
Anaingia yule mtoto wa kiume amesuka. Nywele zitafumuka zile mjomba.
Ndio maana kwamba naenda kufa hao, tuondoke zetu.